Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu kubwa zote mbili hapa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, huku sasa hivi akilitafuta kombe lingine la tano. Lakini kwenye upande wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 27, wenyewe wanakuambia kwamba wanalitaka kombe la 28. Unafahamu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara Yanga anaongoza akiwa na alama zake 48 akiweza kumwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi kwa jumla ya alama 11. Uliweza kushuhudia ligi kuu Tanzania bara kama vile ilipewa kisogo na timu hizi mbili kutokana na mmoja alikuwa akiweza kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku mwingine alikuwa bize kuweza kukiratibu kikosi chake kwa michezo ya kirafiki ambayo alikuwa akiweza kucheza. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa kwa mwezi huu mpya ambao wameweza kuanza hapa, nazungumzia mwezi wa nne, wameweza kutangaza kila mmoja ratiba ya michezo yake ambao watakaocheza mwezi huu wa nne. Ni michezo migumu na kila mmoja anayohitaji kuweza kupata ushindi. Tukianza kabisa na klabu ya Young African wenyewe, wana mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao wataocheza hapa nazungumzia tarehe 6 dhidi ya Azam FC. Mchezo huu utapigwa pale dimba la Azam Complex ambako Azam watakuwa wako nyumbani. Huku unazungumzia tarehe 10 Yanga ataingia uwanjani tena kucheza dhidi ya Geita Gold. Hapa nazungumzia mchezo Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA kwenye hatua ya robo fainali. Huku unazungumzia mchezo mwingine atakwenda kucheza tarehe 30, atakutana dhidi ya mnyama Simba, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na ratiba yake itakuwa ikiweza kukamilika hapo. Huku unazungumzia mnyama Simba, Simba Sport Club, huku tarehe 3 anakutana dhidi ya USGN. Hapa nazungumzia mchezo unaopigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Simba akiwa ni mwenyeji akitafuta tiketi ya kuingia robo fainali ya kombe la shirikisho. Huku tarehe 7 ya mwezi wa 4 huo huo atacheza dhidi ya Coastal Union akiwa kule unazungumzia Tanga ambako ndio maskani ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo mwingine atakuja kucheza hapa nazungumzia tarehe 13 akiwa nyumbani pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium akiweza kumwalika Pamba kutoka Mwanza. Hapa nazungumzia mchezo wa Azam Sports Federation Cup kwenye hatua ya robo fainali. Ratiba bado inaendelea, huku tarehe 30 anakutana dhidi ya bingwa ambaye yeye anajipanga kujiita bingwa. Hapa nazungumzia Yanga, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ukiweza kuwakutanisha wengine tena kwa mara nyingine. Hapa nazungumzia raundi ya pili hii ya msimamo ya kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hii ndiyo orodha kamili ya kila mmoja, ratiba ya mwezi huu wa nne, mwezi mpya kabisa, huku Haji Manara akiweza kujitapa kwamba wanakwenda kutangaza ubingwa mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, huku bwana Ahmed Ali yeye anajitapa kwamba ubingwa wa tano mfululizo unakwenda kwao na ikiwezekana wataongoza zaidi ya mara 8. Unaona bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.